Wapi?
Hatujamuona.
Hamjamuona? Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto.
Aya, aya!
Lile fumbo la Jamila lililofumbwa kwa muda mrefu sasa limefumbuliwa. Jamila alinogewa na vitabu vya Ubongo Kids pamoja na AkiliandMe, ndio maana hakuonekana akicheza na wenzake. Sasa waweza kujipatia vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 7,000 kwa vitabu vya Ubongo Kids na shilingi 6,000 tu kwa vitabu vya AkiliandMe. Vitabu hivi vinasambazwa na mawakala wetu Mkuki na Nyota, Mlimani Bookshop, Enovo Idea Bookshop na wengine wengi. Kumbuka, vitabu hivi vinatumia lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa pamoja. Pata nakala yako sasa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0787558448.
Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua. Ukiulizwa swali tafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids. Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids.
He, hawa siafu nimewachoka. Wanasumbua. Yaani leo tu wameharibu zaidi ya nusu ya nazi zangu.
Oh, hata mi nimerudi nyumbani, lakini nimekuta wamemaliza gunia zima la mchele. Da,
Ha? Wamevamia hadi DVD zangu.
Jamani, tumechoka. Ni muda wa kupambana na siafu. Tutapambana mpaka kieleweke.
Tupambane,
tupambane,
Tupambane.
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 Hapana! Amani, amani! Yaani namaanisha hakuna haja ya kupambana, siafu wanahitaji chakula tu.
Haiwezekani, hawawezi kula chakula chote wanachochukua. Siafu wanatamaa sana.
Wezi hao wanachukua kiasi kikubwa kuliko mahitaji yao. Yaani wamechukua mpunga na kula binadamu mwaka mzima, itawachukua miaka 10 kumaliza. Oh, siafu jamani.
Tupambane nao. Tuwapulizie dawa wakome kabisa.
Dawa?
Mama Teki, Mama Teki, tulia tafadhali. Naombeni wote tutulie. Kama tunaweza kuelewa wao wanataka nini, nina uhakika wote tunaweza kupata mwafaka. Naombeni wote tutulie. Vuta pumzi na fikiria hili jambo kwanza. Tunapokuwa tumetulia, tunaweza kufanya maamuzi mazuri.
Mwanasayansi maarufu Einstein aliwahi kusema amani hupatikana kwa maelewano tu.
Sawa Kibena, tunakupa siku moja ya kutatua hili tatizo kwa amani. Ukishindwa, tunaenda moja kwa moja kupambana nao.
Haya, asante.
Safi sana Kibena. Umeonyesha ujasiri.
Kiukweli naogopa.
Sasa tutafanya nini? Tuna siku moja tu ya kutatua tatizo hili.
Sijui, lakini nafikiri najua nani anaweza kutusaidia. Tembo, tata tembo. Tembo, tata tembo.
Kiduchu, Kibena, la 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 la. Tut! Tatizo ni nini rafiki zangu?
Kibena mpatanishi ana masaa 24 ya kutafuta njia ya kuongea na siafu wasichukue chakula cha watu na mazao yao.
Hatua ya pili ya kutatua migogoro ni kuelewa msimamo wa pande zote mbili. Watu wameshaongea misimamo yao, tumesikia. Sasa ni muda wa kuongea na kina siafu ili tujue ni kwa nini wanachukua chakula kingi sana.
Oh, napenda sana kuongea na wadudu. Siku moja nilikuwa na majadiliano ya kuvutia sana na mchwa.
Samahani Bi Siafu. Au wewe Mama Siafu. Ila naomba ukani. Tunataka kujua tafadhali ni kwa nini mnachukua chakula kingi? Maana ni kingi kuliko kiasi mnachoweza kula nyinyi wenyewe. Na
Sidhani kama wanaongea Kiswahili.
du, hapana.
Lazima kutakuwa kuna njia nyingine wanayotumia kuwasiliana. Haraka! Panda juu ya mti.
Sasa sijui maajabu yako wapi, tembo kupanda kwenye mti au siafu kuhangaika pale chini.
Lazima kuna kitu kinahusiana na majani haya. Ona! Wote wanafuata mwelekeo wa jani lilipopindukia. Na tangu nimeligeuza wanaenda upande huo huo tofauti na wa mwanzo.
Ona! Watu wamesimama pale.
Lakini nahisi itakuwa kwa sababu ya lile jani. Itakuwa hivyo ndivyo wanavyowasiliana. Sasa tunawezaje kutumia majani kuwasiliana nao?
Bado hatujajibu swali letu la kwanza. Kwa nini wanachukua chakula kingi mno?
Na hata kama ukijibu maswali hayo mawili, kuna swali la tatu. Tutawaambia waende wapi badala ya kokotoa?
Safi sana. Ili kutatua tatizo inabidi tujiulize maswali muhimu. Ni muda sasa kwenda kutafuta majibu.
Nitafanya uchunguzi zaidi jinsi gani wanatumia majani.
Na mimi nitawafuata ili nijue kwa nini wanahitaji chakula chote kile na wanakifanyia nini.
Subiri! Sisi tutabaki hapa kuangalia na kuandika yote tunayoyaona.
Naona watu wanasimama sehemu moja kwenye hili jani. Lipo kama duara lakini ni butu mwishoni. Nimepata wazo jinsi gani hili jani linafanya kazi, lakini ngoja nijaribu ili nihakikishe. Mzee Kingo siafu angempandia kwenye suruali. Halo Toto Tembo, ni kweli kabisa. Jani lililobutu mwishoni linamaanisha simama.
Andika hiyo. Majani yaliyobutu mwishoni maana yake simama.
Jani lililobonyea kwa ndani linamaanisha geuka, na lililobutu mwishoni maana yake simama. Nimekupata sasa, ngoja tumcheki Kibena.
Halo Kibena, halo.
Mambo Toto Tembo, bado unawafuata siafu? Naona kituo hapa msituni ambako mistari mbalimbali ya siafu inakutana pamoja. Naona kuna majani mengi hapa, pia mawe, fimbo na michoro. Au ni msimbo?
Msimbo? Msimbo ndo nini tena?
Msimbo ni mfumo wa kuwasiliana kwa kutumia ishara. Ila hii misimbo ya siafu inachanganya.
We soma unachoona na nitaandika msimbo vizuri.
Jani la ncha kali, mawe mawili, jani linaloelekea kulia, kijiti kirefu na mchoro wa bwawa. Jani linaloelekea kushoto, jani la pembe tatu. Fimbo nyingine ndefu na mchoro wa nyumba. Labda huu msimbo unaonyesha njia ya kufika nyumbani, eh? Nitawafuata kuona kama ni kweli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 19, 20. Nimekimbia hatua 20 na sasa wanageuka kulia. Halafu wanaenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Msimbo unaonyesha mawe mawili, kisha geuka upande wa kulia. Hapo mstari ulionyooka kuelekea bwawani. Mawe mawili, mawe mawili.
Nikikimbia kila hatua ni kama mita 1. Labda jiwe linamaanisha mita 10. Itakuwa mawe mawili yanamaanisha mita 20.
Mstari ulionyooka kuelekea kwenye bwawa, au labda inamaanisha nenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Njia pekee ya kujua ni kuhakikisha. Amani, upo sawa kabisa. Nafikiri sasa tunaelekea kuuelewa msimbo wao. Nimemwona malkia wao. Anakula huyo. Aha, sasa nimeelewa kwa nini wanachukua chakula kingi. Malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai.
Haya, sasa tumejibu maswali mawili. Moja, kwa nini siafu anachukua chakula kingi? Ni kwa sababu malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai mengi.
2, siafu wanawasiliana vipi? Wanawasiliana kwa kutumia msimbo wa majani na alama, kuambia kila mmoja wao wapi kwa kwenda na nini cha kufanya. Safi sana.
Ili kutatua mgogoro huu inabidi tujibu swali la tatu. Siafu waende wapi ili wasiibe chakula cha wanakijiji wa Kokotoa? Sasa nimegundua kuwa jani fupi lililojikunja linamaanisha cheza muziki. Tunaanza kuelewa. Sasa tunaweza kutatua mgogoro.
Tusipoelewana au tukipishana, inabidi tutafute suluhisho. Tukisikilizana tukaelewana, tunaweza kufikia hitimisho. Kuna hatua tatu za kufuata ili kupata suluhisho. Tulia, ufikiri, ongea na sikiliza, tutapata maelewano. Tuimbe sote, tushikamane, tukigombana tusiogope. Tulia kwanza na kufikiri, kuna njia ya kupata amani. Fuata hatua hizi, hatua za amani. Kwanza fikiri na tulia. Pili, ongea na sikiliza. Tatu, fikia maelewano kati ya wewe na wenzako. Kwanza, hasira ni hasara, kuondoa tatizo haitaki papara. Pili, msingi kusikilizana, ni muhimu kushikamana. Tujue chanzo cha tatizo, maana kila kitu kina mwanzo. Tatu, tafuta suluhisho, ugomvi ufike mwisho. Pande zote kutulia, matatizo kupotea, halafu tutaishi kwa amani.
Jamani, majani!
Kuna shida jamani, kuna shida. Siafu amechanganyikiwa.
Tunahitaji msaada, Toto Tembo.
Nipo tayari.
Ha! Kuna shida jamani, kuna shida! Siafu amechanganyikiwa.
Tuambie tufanye nini ili kukusaidia.
Koba, Baraka, Kiduchu, mnatakiwa kutumia msimbo wa majani kuweza kuwarudisha siafu wote sehemu moja na kuwaweka mbali kabisa na chakula na mazao ya wanakijiji.
Andika hiyo.
Kibena, inabidi ufikirie kitu kingine ambacho siafu anapenda kula ili tuweze kuwaongoza sehemu hizo za karibu.
Andika hiyo.
Ni siafu tena. Kila siku hawa wanaleta usumbufu. Kesho tutapambana nao.
Labda jaribu jani jembamba lenye ncha kali. Nafikiri linamaanisha waende haraka.
Nimeelewa sasa. Jani lembamba lenye ncha kali maana yake tembea kwa haraka. Yeah, yeah! Siafu, simameni, simameni.
Majani yenye umbo namba 8 maana yake rudi nyuma. Siafu anageuka kwenda mwelekeo mwingine.
He, ni muda muafaka.
Ah, kazi nzuri sana. Tayari mmeshapata msimbo. Halo Kibena, nipe jipya.
Najaribu kila aina ya chakula. Nataka nione kama Malkia atapenda chakula hicho kuliko chakula cha Kokotoa. Atumii gamba la yai. Na maganda ya matunda atumii. Malkia hapendi mawe kabisa.
Kibena, mawe hayaliwi.
Maua, anapenda maji ya maua. Sasa tunaweza kutumia msimbo kuwaongoza siafu kwenye shamba la maua.
Haya, swali namba 3 limejibiwa. Tumieni msimbo kuwaongoza waende huko.
Tutumie misimbo mbalimbali ili kuwaelekeza waweze kufika kwenye shamba la maua.
Amani, unaona shamba la maua toka juu huko? Tuambie wapi ili tuwaelekeze.
Nimeona mnatakiwa muelekeze nyumbani kwa kina Kibena, alafu wakate kushoto. Nafikiri kijiti kinamaanisha nenda moja kwa moja. Sasa ongezeni alama waende wapi.
Mchoro mzuri sana Baraka.
Ni wapi wanakata kushoto?
Halafu kutokea pale siafu wanaenda kuvuka barabara kubwa.
Au tunaweza kuwa na shimo chini ya barabara. Tutumie jani ya kuchimbia. Jani hili linamaanisha chimba chini.
Tokea hapo waende mbele.
Mita 40.
Jamani, kumbukeni jiwe linawakilisha mita 1.
Kwa hiyo mawe manne yanamaanisha mita 40.
Kinachofuata
Inaonekana wanatakiwa kutembea moja kwa moja hadi kwenye shamba la maua.
hii ni moja kwa moja hadi kwenye maua.
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Nafikiri sasa tayari jamani.
Siafu waende wapi? Kwenye shamba la maua. Koba, Kiduchu, Baraka.
Hapana, kwa nini anachimba? Hatakiwi kuchimba mpaka wanafika barabarani. Hii ni shida.
Tumia msimbo Kiduchu, labda unaweza kuelewa.
Aya, tumechanganya. Tumeweka jani la kuchimbia baada ya kukata kushoto.
Hatujawapa maelekezo yoyote kwa ajili ya kuvuka barabara.
Kiduchu, unatakiwa uandike msimbo mpya pale.
Oya, wanatakiwa waende barabarani kabla ya kuchimba. Jamani, nahitaji kijiti. Moja kwa moja barabarani. Chimba, nenda mita 10, toka nje. Geuka kulia mita 30 kuelekea kwenye maua.
Msisahau kucheza mziki eh?
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Misimbo inafanya kazi wewe!
Ona!
Ah, kazi nzuri sana watoto.
He, umefanikiwa Kibena, lakini umefanyaje?
Tulikuwa tunaangalia na kujifunza.
Ndio hivyo tukaelewa vizuri siafu.
Wanachukua chakula kingi kupeleka kwa malkia wao. Anahitaji chakula kingi sana ili atage mayai.
Na tena tulikuwa tunaongea nao kujua kwa nini wamekuja hapa.
Lakini waongee Kiswahili, wanatumia msimbo.
Aha, kama msimbo wa kompyuta.
Ndio kitu gani hicho?
Ni namna ambayo watu wanawasiliana na kompyuta au simu. Wanatumia mlolongo wa maagizo kuiambia kitu cha kufanya katika hali tofauti tofauti. Mnajua, mimi nina mambo mengi sana. Hivyo, natumia msimbo kutengeneza programu ambazo zinaiongoza kompyuta yangu na simu kufanya mambo mbalimbali. Si mnajua kuwa ninauza nazi eh? Na vile vile nafundisha kompyuta darasani. Lakini siwezi kuhudhuria sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Hivyo, kompyuta na simu yangu inadhibiti biashara yangu ya nazi kipindi sipo. Unajua, nazi moja ina uzito wa kilo 1 na nimezipanga kwenye mzani ambao nimeunganisha na kompyuta. Asubuhi naweka nazi zangu 20 kwenye mzani ambazo uzito wake kwa ujumla ni kilo 20, naziacha pale. Nimetengeneza msimbo wa programu unaoiambia kompyuta jinsi ya kuuza nazi hizo wakati mimi sipo.
Lakini kwa nini watu hawaibi hizo nazi?
We, haiwezi tokea. Nimetengeneza msimbo kwenye kompyuta yangu ambao unaiambia kama uzito ukipungua, piga picha na toa kelele za kutisha. Halafu nina amri nyingine inayoiambia kompyuta ihifadhi picha inazopiga. Atakayeonekana kwenye picha nitamtafuta.
Baraka!
Ndiyo, nilimkamata. Amejifunza na tayari amelipa. Kuanzia kupanda minazi hadi kukusanya nazi.
Lakini inakuwaje kompyuta yako inauza nazi wakati wewe haupo, uko shuleni unafundisha?
Hiyo ni sehemu nyingine ya msimbo kwenye programu yangu. Inasema pindi simu yangu inapopokea malipo ya shilingi 1000, kisha piga sauti hii.
Asante mteja kwa kununua nazi. Unaweza kuchukua nazi yako.
Kama uzito unapungua kwa kilo 1, programu ya picha na king'ora inasimama. Lakini ikipungua zaidi ya kilo 1, utasikia wiu wiu wiu.
Kwa hiyo huo ni msimbo wa kompyuta.
Ndiyo, ni maelekezo niliyoipa kompyuta yangu na inaifanyia kazi. Pia Naongeza msimbo mpya kila siku.
Tumetumia misimbo mbalimbali kuwaelekeza siafu waende wapi.
Tuna matumaini kuwa watakuwa nakula chakula hapa na sio tena kijijini. Utakuwa na amani eh? Si ndio? Au
Ndiyo, tumefikia maelewano kati ya binadamu na siafu. Sisi tutawapa shamba hili la maua kijijini kwetu ili wapate maua matamu ya kula na wao wataacha kutuibia vyakula vyetu. Nitaitunza amani hii, lakini naomba kitu kimoja kutoka kwenu. Nyie watoto mnatakiwa muendelee kujifunza msimbo.
Lakini tunaanzia wapi? Tufanye nini? Kuandaa msimbo ni kitu kipya jamani.
He, hakina maana, hakifai, kinachanganya.
Sisi tumechoka, tuiachie kompyuta.
Nani anatengeneza kompyuta?
Na watu?
Ndiyo, watu kama mimi nawe. Nani wa kuiambia kompyuta cha kufanya? Andika msimbo, utaweza. Msimbo. Kuongoza kompyuta. Msimbo. Kurahisisha maisha. Msimbo ni lugha ya kompyuta. Kujifunza sote tunaweza. Msimbo. Kuongoza kompyuta. Msimbo. Kurahisisha maisha. Kipi cha kufanya kwa kila hatua, mpangilio nadhifu kabisa. Misimbo inatumia maneno ya Kiingereza, kwa mfano if, else na while.
Kama, kama sio, Wakati.
Hebu tujaribu.
Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo. Rudia. Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo.
Jamani, ni nzuri sana.
Hatimaye tumepatia.
Safi sana.
He, jamani, hii ni nzuri sana. Hebu jaribu. Tunaweza tukaitumiaje?
Tino ametoa mchango wa kompyuta jana baada ya kutoka kazini. Mnajua kuwa Tino alisoma hapa na sasa anafanya kazi kwenye kampuni ya EduTech. Anataka na nyie mfurahie nguvu ya teknolojia.
Na mimi nitatumia hii kompyuta kutengenezea mziki wangu. Utakuwa mziki mkubwa, utakuwa mziki mkali. La la la.
Na hatimaye nitaangalia kamera mubashara kutoka Milii kupitia mitandao. Naenda Milii.
Yaani nina video nyingi nilizochukua na kamera yangu mpya. Nitatumia hii kompyuta kuzihariri na kutoa filamu yangu ya kwanza. Haya, hebu tuunganishe hii kompyuta.
Aya,
umeme. Jamani, si walisema mwaka jana kuwa mwaka huu watatuletea umeme shuleni?
Na mwaka juzi walisema hivyo hivyo. Kwa hali hii tunaweza kuhitimu kabla hatujaletewa umeme.
Subiri kwanza, najua. Mnajua tunaweza kutengeneza kata upepo. Kweli tunaweza. Nimesoma kuhusu mvulana mmoja huko Malawi, ametengeneza kata upepo mwenyewe. Pepo ulikuwa anazungusha panga na kutengeneza umeme kwa ajili ya shamba lao. Alafu sio mkubwa, mdogo mdogo tu kama sisi. Tunaweza kuijenga yetu wenyewe.
Koba, hii kazi ni ngumu, haiwezekani.
Kata upepo inazunguka wakati upepo unapuliza na kutengeneza umeme ili tuweze kutumia kompyuta shuleni kwetu.
Sasa mbona haizunguki?
Nadhani hamna upepo wa kutosha hapa.
Nafikiri mimi naweza kukusaidia kwa hilo. Oops.
Inakatisha tamaa. Sina matumaini nayo kabisa.
Nini kinakukatisha tamaa?
Kujenga kata upepo kunakatisha tamaa. Nimetumia asubuhi nzima kufanya hiyo kazi. Nimetumia masaa lakini haikufanya kazi.
Imefanya kazi kwa sekunde kadhaa kabla majani hayajaanguka. Nahisi haitoshi.
Yaani kazi ya masaa imeharibiwa na sekunde 4 tu. Ndoto zetu za kutumia kompyuta zimeyeyuka.
Masaa! Masaa! Unafikiri kufanya kitu kipya na kigumu kinachukua masaa? Ha. Inachukua siku, wiki, miezi, hata miaka. Unaweza kushindwa kufanya kitu. Halafu naona kama unataka kufanya kitu kikubwa hapa Koba. Safi.
Ndiyo, anajaribu kupeleka umeme kwenye shule ya msingi ya Kokotoa.
Jamani, umeanza vizuri. Una lengo linaloeleweka. Sasa unahitaji kuendelea kujaribu kujifunza na kutumia ulivyojifunza. Na unajua nini Koba?
Nini?
Inabidi ushindwe ili ujifunze.
Haiwezekani mama ndege, unasema tu. Umeshawahi kufeli mama ndege? We mama ndege unajua kila kitu, utafelije? Huwezi feli, we ni mkali kwenye hisabati.
Hata mimi nimeshafeli sana Koba. Yaani, mbona nimewahi kufeli sana Koba?
Du, umewahi kufeli?
Kigo, sikiliza kwa makini. Kwa hiyo tuna mamoja mawili. Tunalibeba 11 kwenye makumi.
Mie, nilikuwa nakaa kwenye dirisha kila siku najaribu kuelewa alama na namba. Nilikuwa nafanya majaribio na nilikuwa na feli. Nilifeli tena na tena, lakini mwenzenu sikukata tamaa.
Kwa hiyo ulifeli na kufeli afu baadaye ukufeli tena.
Kusema kweli, bado nilikuwa nimefeli. Kupata 1 kati ya 10 bado ni F.
Uliwezaje kustahimili? Kwa nini ukuache tu na kufanya mambo mengine kama anavyofanya ndege wenzako?
Nilijua nataka kujifunza hesabu ili niweze kusaidia jamii yangu ya ndege. Nikwambieni, mara nyingi tunaishiwa mbegu au tunakosea kutua kwa sababu hatuangalii pembe sahihi. Shangazi yangu Dodo alikosea nyuzi 6 na stori ndefu bwana. Yaani hapa ninachotaka kusema, inabidi uwe mstahamilivu.
He?
Ustahamilivu ndio uvumilivu.
Shikilia mpaka umalize.
Haswa. Koba, nataka kujua umejifunza nini kuhusu kata upepo yako?
Upepo ulipopuliza na kusukuma zile panga, majani yote yalipeperuka. Kwa hiyo inabidi ziwe imara zaidi. Kama mabawa yako yanapata upepo vizuri sana. Kuna mashimo mengi mno, nahitaji kitu kigumu kama ngozi yako ilivyoshika mabawa. Na msaada zaidi kutoka ndani kama mifupa yako.
Huyo ndio Koba wangu. Endelea na ustahimilivu huo huo.
Safi sana, tuziunganishe sasa. Oyo, inafanya kazi.
Inazunguka vizuri. Ona! Inafanya kazi.
Inazunguka vizuri.
Usiku ushaanza kuingia. Ngoja tuifunike afu tutaifanyia kazi kesho. Wayo, kesho itakuwa siku nzuri.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Jumapili, Jumapili, ogelea.
Sio leo Baraka.
He, Koba, unafanya nini hapa?
Sijamaliza bado, nitakuonyesha baadaye.
Haya, tayari?
Puliza. Tumejaribu nguzo kubwa na nguzo kubwa zaidi, lakini zote hazifanyi kazi. Bora niache tu.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Nilikuwa nasema tu bora ni tumejipa tu nafasi ya kujaribu na kufeli.
Hiyo sawa. Sasa kufanya vizuri zaidi baada ya kufeli, unahitaji maoni kutoka kwa wengine.
Maoni?
Baada ya mwaka mmoja wa kukaa darasani, nilianza kufanya vizuri kwenye hisabati.
Kwa hiyo tunatoa 10 pande zote mbili na kuacha herufi peke yake.
Aljebra zilikuwa ngumu, nilikuwa nashindwa kabisa kuzielewa. Nawaambieni hivi, nilikuwa naenda na maswali nyumbani na kuyafanyia kazi mpaka usiku, lakini bado ilikuwa ngumu kuelewa.
2x jumlisha y ni sawasawa na 6 jumlisha y. Toa y zote.
Baadaye nilipata rafiki ambaye naye alikuwa anapenda hisabati. Pamoja tulikuwa tunapeana maoni.
Hiyo haiko sawa.
Hainisaidii kitu Binamti, elezea vizuri.
Oh. Unaifanya kuwa ngumu zaidi kwa kuzidisha kwanza. Unahitaji kuirahisisha.
Maoni ndicho nachokihitaji. Maoni ya wazi na maalumu. Au vipi mama ndege?
Bwana, mbona umekatisha hadithi yangu?
Samahani.
Unahitaji uwiano bora zaidi kama unavyochukua video Koba.
Uwiano bora zaidi kama kuchukua filamu.
Unatumia nini ili kamera yako isiumbe wakati unachukua video?
Stendi.
Mambo Koba, mambo Toto Tembo. Mnafanya nini hapa?
Mwambie aondoke, hatujamaliza bado. Sitaki wengine waone kabla haijaisha.
Lakini tunahitaji
Baraka, nimesikia mzee Kigo anagawa ice cream bure dukani kwake.
Koba, tunahitaji maoni. Na kupata maoni, tunahitaji watu waone tulichokifanya ili waweze kutoa maoni.
Itakuwaje akituona tumefeli?
Tukifeli haraka, ndio tutapata maoni ya kutosha.
Sawa.
Oh, nzuri sana. Ah, inavutia. Da, nzuri sana. Umeweza Koba.
Ndiyo, kweli, na ninaenda kuwasha kompyuta.
Wow! Lakini umeme unatokea wapi sasa?
Kweli, swali zuri.
Unahitaji njia ya kubadilisha nguvu inayotoka kwenye kuzunguka kuwa umeme.
Woo! Safi sana Koba, umeweza.
Bado tumefanya kazi yote hii na tumefanikiwa kuifanya izunguke. Inazunguka, lakini inabadilikaje kuwa umeme?
Labda linafanya kazi kama maji ya bwawa ambalo babangu anafanyia kazi. Maji yanalizungusha gurudumu na kisha yanatengeneza umeme.
Kivipi lakini?
Twende tukamuulize.
Nimejaribu kulielezea hili kwa kiduchu muda mrefu, lakini hataki kusikiliza.
Baba, nakusikiliza.
Unaona, maji yanazungusha magurudumu yakiteremka toka juu mpaka chini, na jenereta inabadilisha nguvu hii kutoka huu mwendo kuwa nishati ya umeme.
Nishati ya umeme? Unamaanisha umeme?
Haswa.
Kumbe ndo tunachohitaji, jenereta. Itakuwa ngumu hiyo, lakini nikiwa mstahimilivu wa kutosha, nitafikiria jinsi ya kutengeneza jenereta.
Bahati yako, hili ni jenereta halisi na linafanya kazi.
Wow, asante sana.
Endelea na bidii hiyo hiyo na usikate tamaa. Haya, nenda katutayarishie umeme.
Oh, haifanyi kazi.
Kwa sasa haifanyi kazi kiduchu. Hatuwezi kukata tamaa sasa. Nahisi kama karibia tutapata umeme. Kabisa Kibena.
Huyo ndo Toto Tembo bwana.
Dachura, tunaboresha kazi yetu na tunahitaji maoni yako. Panga zinazunguka.
Yeah!
Oyo!
Ndiyo, imefanya kazi.
Watoto, nimefurahia sana. Mmefanya bidii sana na sasa imezaa matunda.
Tuanze sasa, Ankoti, tuanze. Panga zinazunguka.
Yeah! Ndiyo, imefanya kazi.
Oyo! Na inafanya kazi sasa. Panga zinazunguka
Na gia zinaunganika kwenye jenereta.
Ambayo inabadilisha mwendo kuwa umeme.
Ambao unasafiri kwenye waya.
Na ina charge battery ambayo unawasha kompyuta.
na inafanya kazi.
Watoto, muda unaenda. Tuiache ichaji usiku kucha, itakuwa tayari asubuhi.
Safi, kuna upepo wa kutosha na kata upepo unazunguka.
Haiwezekani.
Jamani, itakuwa imeunguzwa na radi.
Hiki ni kizingiti kingine na siwezi kukata tamaa. Hapa tunapima ustahimilivu. Tumefeli, lakini inabidi tujifunze kwa kupitia kushindwa.
Ndiyo, tumejifunza kuwa kuweka kata upepo ndefu kwenye mlima haisaidii.
Hapana, ona jenereta nzima na bado tuna waya na gia. Jamani, lengo letu alikuwa kutengeneza kata upepo. Ilikuwa ni kutengeneza umeme. Inatakiwa tutafute njia nyingine. Inabidi tuwe wabunifu.
Kivipi?
Du, du, du. Nahisi imepata upepo mwingi.
Nina wazo. Twende tukachukue baskeli zetu. Tayari? Twende!
98%, endeleeni. 99%, karibu tunamaliza. Hey! 100%.
Haya Koba.
Koba, Koba, unajua nini eh? Watu wanafikiri eti ili ufanikiwe lazima ufaulu. Lakini siri ya mafanikio ni kufeli. Tunajifunza kupitia kushindwa kwetu, ndipo tunapoanza safari ya mafanikio. Umeelewa eh?
Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu.
Malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu.
Ukianza kitu, hebu kimalize. Iwe kusoma au kufua, kigumu au kirahisi, we kamilisha. Huo ndio ustahimilivu.
Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Weka malengo kwa mstamilivu, mstamilivu, mstamilivu. Hata ukifeli kwa mstamilivu, ndiyo siri ya kufaulu. Mstamilivu, mstamilivu. Mstamilivu, mstamilivu.
Haya, tumejifunza mengi kuhusu kundi la wanyama. Kiduchu, tofautisha amphibia na reptilia.
Amfibi, ni wale wenye ngozi nyevunyevu kama goronongo, si ndio?
Ndiyo, amphibia wana ngozi laini yenye unyevunyevu. Reptilia wana ngozi kavu na yenye magamba kama nyoka na mjusi.
Kibena, asante kwa kutusaidia kusoma, lakini hapa hakuna matumaini kabisa. Kuna wanyama wengi sana na watofautiana sana. Kwa nini lakini?
Wanyama wanabidi kuwa tofauti ili waweze kuishi kwenye mazingira tofauti.
Hapana, nauliza kwa nini tunahitaji kujifunza haya vitu vingi mno.
Unajua, usipojua tofauti ya wanyama unaweza kunifananisha na ngedere.
Lakini wewe sio mnyama Koba.
Ndiyo, binadamu ni wanyama pia.
He, hapana Koba, haiwezekani.
Hapana Koba, haiwezekani.
Baraka, mbona unatuchafulia nguo? Halafu si wenzako tuna mtihani Jumatatu.
Kwa kiasi fulani umemsaidia Koba kueleza kuwa binadamu ni wanyama pia.
Unaona, sisi tupo tofauti na wanyama wengine kama wao wanavyotofautiana, lakini wote tupo kwenye kundi la wanyama.
Binadamu au mnyama, cha msingi una mikono. Naomba tusaidie kufua basi ili tupate muda wa kutosha kusoma.
Mimi sina mtihani. Kwa nini jichoshe na kufua nguo zenu?
Baraka!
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 Oh.
Nakufa! Saidie!
Tukusaidie vipi?
Maji! Mama! Mama! Niko wapi? Ah!
Tulia, tutakusaidia. Mama yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Oh. Atakuwa anakaa wapi?
Sijui. Baraka, msaidie kupatafuta nyumbani kwao, wakati sisi tunafua huku tunasoma.
Sawa, naenda naye. Lakini huyu atakuwa mnyama aina gani? Wewe ni mnyama gani? Basi, unaitwa nani?
Lui.
Lui!
Usijali Lui, Baraka atakufikisha nyumbani salama, sawa?
Lui, tulia. Vuta pumzi na mimi. Sasa fumba macho na waza uko nyumbani kwenu. Tutafika kwa mama yako. Usijali eh? Sawa, sasa umetulia eh? Sasa niambie, nyumbani kwenu ni wapi?
Sio hapa.
Ningejua wewe ni mnyama gani, ningejua nikupeleke wapi. Unaishi kwenye maji, Unaogelea vizuri. Wewe ni mnyama gani?
Sijui, mimi ni Lui.
Ah, nimeshajua nikupeleke wapi.
Oh, mtoto mzuri sana. Mama yake yuko wapi?
Mamake atakuwa hapa. Huyu si samaki au?
Hafanani na samaki. Sijawahi ona samaki kama huyu.
Hebu mweke tu kwenye maji tuone anavyoogelea.
Hapa sio nyumbani kwetu. Wa! Nisaidie, nisaidie. Ninazama jamani. Wa!
Oh, hawezi kuogelea kwenye maji yanayotembea. Msaidieni. Asanteni sana. Kumbe Lui sio samaki kabisa. Hawezi kuogelea kama nyie.
Ona, naogelea kama samaki. Unawezaje kuogelea vizuri hivyo?
Mapezi ndio kila kitu.
Tunatumia mapezi yetu kwenda upande huu na upande huu.
Woyo! Tutumie mapezi. Tunakinzana na maji. Mapezi mazuri mno. Kinzane na mto. Samaki ogeleeni. Woyo woyo, twendeni.
Lakini tunaenda wapi?
Tunaogelea.
Lui, inabidi tumtafute mama yako.
Oh, oh.
Lakini mama yake ni nani?
Lui, wewe ni mnyama gani?
Sijui, mimi ni Lui.
Ana mkia mrefu, ana miguu. Ona anavyoogelea. Atakuwa ni mnyama gani?
Mimi nina wazo. Nina rafiki yangu ana mkia mrefu na hana miguu na anatambaa kama Lui anavyoogelea. Twendeni niwapeleke. Oh, pale. Rafiki yangu anaishi pale.
Mbona ni kichaka? Nani anaweza kuishi pale? Si atakwama?
Oh, oh. Sijui.
Ndiyo, nyoka. Nyoka ana mkia mrefu, hana miguu wala mikono na anatambaa kama wewe unavyoogelea Lui.
Nini? Mbona ana miguu miwili? Huyu sio nyoka.
Yeah, kweli! Nina miguu. Mimi sio nyoka.
Sasa wewe ni nani?
Sijui, mimi ni Lui.
Tunamtafuta mama yake Lui, lakini hatujui Lui ni mnyama gani. Sasa hivi ana miguu miwili, hawezi kuwa nyoka. Mnyama gani mwingine ana miguu miwili lakini hana mikono?
Najua. Nifuate, nitawaonyesha njia.
Mbona siwezi kutembea? Wewe unafanyaje?
Sisi nyoka maumbile yetu yanatuwezesha kutembea katika sehemu nyembamba. Hatuna mikono wala miguu ya kutuzuia. Wewe baki hapa, mimi nikawaite. Si mnaona? Nimekutana na marafiki wenye miguu miwili na bila mikono.
Ndege!
Mimi sio ndege, sina mabawa. Mabawa? Mama yangu. Hii ni nini? Ina mabawa sasa. Mabawa mazuri. Pana sisi. Njoo, pana sisi. Hehehe. Nina mabawa. Nitapaa. Pana sisi Lui, tupae. Oh! Naweza kupaa.
Oh.
Woyo.
Lui, njoo huku. Huwezi kuishi nje ya maji.
Woyo.
Nisaidieni jamani, arudi kwenye maji.
Niangalie, niangalie. Naweza kuruka. Ruka, ruka, ruka.
Oh.
Lui!
Lui, njoo bwana.
Njoo bwana. Njoo kwenye maji na sisi.
Njoo kwenye maji na sisi.
Oh.
Wakati natamani niwe na miguu na mikono.
Wewe ni mzito sana. Mifupa yetu miepesi, utusaidie kuruka. Lakini wewe sio ndege, kwa sababu mifupa yako sio mepesi kama yetu.
Unanipeleka wapi?
Mwekeni humu.
Nimechoka jamani. Mifupa yako ni mepesi, haina nguvu ya kutosha. Hata wewe mifupa yako miepesi. Sisi wote ni ndege. Kweli? Nimechoka.
Inabidi tumrudishe kwenye maji.
Kweli, yuko poa. Hahitaji kuwa ndani ya maji ili apumue. Anaweza kurukaruka ardhini kwa miguu minne kama mimi na kupumua vizuri.
Wewe sio ndege. Utakuwa ni mnyama gani, Lui?
Sijui, mimi ni Lui.
Ana miguu minne na mkia. Anaweza kuishi nchi kavu kama wewe. Atakuwa nyani.
Nyani, ngedere.
Mimi naona Lui kafanana zaidi na dachura. Una uhakika Lui sio chura?
Chura!
Aha. Ni kweli, mimi ni chura.
Hey, Lui, umekuja.
He, mbona umebadilika?
Hata wewe umebadilika. Tulikuwa viluilui, sasa tumekuwa chura.
He, kumbe ulikuwa chura mtoto. Mimi nilifikiri watoto wa chura wanafanana na dachura, ila wanavaa nepi. Kumbe mnatoka kwenye mayai na mayai yanatagwa ndani ya maji, na mnaanza hivi, kisha mnapata miguu na mnakuwa chura kabisa.
Hatua hiyo inaitwa metamorphosis. Metamorphosis. Tunabadilika kutoka hali fulani kwenda hali nyingine, na kwa njia hii tunaweza kuishi kwenye maji na nchi kavu. Tunabadilika kuishi kwenye maji na nchi kavu. Kuishi kwenye maji na nchi kavu.
Ah, kama ngedere, mikono yake na mkia wake inaweza kumsaidia kuruka na kubembea.
Na vifaranga wa mama ndege wana mabawa na mifupa mepesi kuwawezesha kuruka angani.
Na nyoka hawana mikono na miguu. Umbo lao linawawezesha kutembea katika sehemu nyembamba na ardhini.
Samaki wana mapezi yanayosaidia kuogelea kwenye maji yanayotembea na kupambana na mawimbi. Sisi wanyama tupo tofauti, na kila moja umbo lake linakabiliana na mazingira. Mimi naishi ardhini na majini. Kawabonga!
Bado mnasoma? Mnaelewa lakini?
Tumeanza kuandika wimbo kutukumbusha tofauti katika makundi ya wanyama, lakini du, ziko nyingi.
Umempeleka Lui nyumbani kwao?
Ndiyo, tena nimejifunza vitu vingi sana.
Ehe, umejifunza nini?
Nimejifunza kuhusu aina mbalimbali za wanyama: samaki, nyoka, ndege, ngedere na hata chura. Lui alikuwa chura. Wanyama wote wako tofauti. Wote kwa pamoja walimsaidia Lui kurudi nyumbani kwao.
Kumbe ilikuwa kazi kubwa eh? Umejifunza mengi na umemsaidia Lui pia.
Yaani naona nimefanikiwa sana, lakini bado sijamaliza. Msishtuke sana, nitawasaidia kumaliza kufua na nitawasaidia kusoma. Na Nimejifunza vitu vingi kuhusu utofauti wa wanyama. Labda nitaweza pia kuwasaidia na wimbo.
Oh, asante Baraka.
Asante Baraka.
Ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Sisi samaki tuna matamvua, ndo maana kwenye maji sisi tunapumua. Magamba yetu hutufanya sisi tung'aage, na tukitaka watoto mayai tuyatage.
Nyoka, mamba au mjusi, wote reptilia, sio samaki ila tuna magamba pia, tunataga mayai, sio unajua, tunapata nguvu pia kwa kukaa kwenye jua.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Ndege tuna manyoya ya kila rangi, tunatumia mabawa kupaa juu angani, tunataga mayai na sio tu kwa zege. Ukiona mmoja wetu utajua ndege.
Na sisi hapa tunaitwa mamalia. Hata binadamu ni mmoja wetu pia. Tunazaa watoto wetu na wananyonya. Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Amfibia ni wa maajabu jamani, mili yetu hubadilika maishani, ngozi yetu ni nyororo na laini, ni lazima tukae karibu na maji. Chora tunaanza bwawani, tukiota tunaruka, naruka ardhini.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani. Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama.
Ah, nini tena hii jamani? Ah!
Kuna nini? Hebu tuone. Bibi wewe ni mzuri.
Ah, Kibena, hizi simu za vijana bwana. Mimi mzee siziwezi.
Bibi wewe una akili nyingi. Najua utaweza kutumia hiyo simu. Utapata tu njia, naamini. Ukiweka shilingi 500,000 kwenye akaunti yako ya akiba kwa riba ya 5% kwa mwezi, utakuwa na zaidi ya milioni 70.
Shilingi 500,000 kuwa milioni 70? Kirahisi namna hiyo? Haiwezekani kabisa, siamini.
Ni riba. Benki inakulipa kwa kuweka pesa zako, na hiyo inaitwa riba. Ila ili upate pesa nyingi ni lazima uwe mvumilivu. He, ingekuwa rahisi kupata hela, basi kila mtu angekuwa tajiri.
Nikiwa tajiri nitanunua vitabu vingi na nitaanzisha maktaba yangu.
Ah, maktaba itakuwa nzuri sana. Napenda kweli unavyofikiri. Unafikiria jamii. He, nina bahati sana kuwa na mjukuu mwerevu kama wewe. Sasa mjukuu wangu mwerevu, unaweza kuninunulia unga dukani?
Sawa bibi. Bibi, mjukuu wako mwerevu. Naweza kwenda na simu yako? Nitaitunza vizuri, naahidi bibi.
Sawa.
Hapo sawa bibi.
Usisahau unga eh.
Kibena, sasa umekuwa wale watu ambao muda wote wanaangalia simu.
Toto tembo?
Usiniambie ulikuwa hujui kwamba tembo wanaweza kusimamia mikono.
Sijawahi hata kufikiri.
Wow, hii ni simu au kompyuta?
Ni vyote.
Vyote. Lakini sio kubwa kubeba kompyuta ndani.
Ni smartphone. Unaweza kutumia kupiga simu au kutuma ujumbe kama simu yoyote tu. Lakini unaweza kuingia kwenye intaneti kama kompyuta.
Intaneti ndiyo nini?
Ni mtandao. Unakusanya vitu na watu na unaweza kutuma ujumbe kupitia mtandao huo. Na kusema kweli sina uhakika intaneti ni nini. Lakini ina kurasa nzuri za picha, taarifa na video.
Oh! Intaneti nzuri kweli. Kwa hiyo intaneti inakaa ndani ya simu, si ndio eh?
Inakaa, inakaa. Inakaa, inakaa. Ah, ujumbe.
Ah, ujumbe!
Umeona wa ujumbe? Umetoka kwenye intaneti.
Oh, ujumbe wa intaneti. Soma, soma, soma. Wow!
Mti wa pesa?
Pesa.
Haiwezi kuwa kweli.
Kwa nini?
Pesa hazioti kwenye mti bwana.
Ulikuwa huamini kwamba tembo wanaweza kufanya hivi mpaka ulipoona na macho yako mawili. Na sasa unaona kwenye simu. Lazima itakuwa kweli.
Labda.
Inabidi tumwambie mtu mwingine. Tumtumie kiduchu. Yaani wote tutakuwa matajiri. Jamani, nimetuma kwa watu wote. Oh, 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 oh. Oh.
Eh? Mti wa pesa?
Haiwezekani.
Na nyie mmesikia eh? He, umetumia watu wote kwenye simu ya bibi. Sasa kila mtu atajua kuhusu huo mti wa pesa.
Inabidi tuutafute kwanza kabla hawajatuwahi na kuchukua pesa yote.
Nimeshajua. Kesho asubuhi sana kabla hawajaamka, twende tukautafute.
Wazo zuri Kibena. Kesho Kibena, naenda nyumbani sasa. Ni muda wa tembo kwenda kuoga. Mti wa pesa unanifurahisha, nitanunua maboga nikipata pesa.
Mti wa pesa?
Ehe, na nyie mmesikia eh?
Ehe, ndiyo bwana. Nimesikia pesa zinaota kipindi cha kiangazi ili zisiloe kipindi cha masika.
Hapana, mimi nimesikia ukichuma pesa moja nyingine inaota hapo hapo.
Haraka, inabidi tuutafute mti wa pesa.
Usiniambie unaamini kitu kama hicho. Hela haikui kwenye miti, Baraka, hata siku moja.
Lakini si umeona picha?
Ndiyo, lakini hata siamini Baraka. Lakini nafikiri hiyo habari sio ya kweli.
Kama ni kweli tutakuwa matajiri kiduchu.
Sawa, nitakusaidia kutafuta mti wa pesa.
Safi.
Ila sio kwa sababu naamini, ni kwa sababu nilimwahidi Koba kuwa sitakuacha uzurure peke yako.
Mti wa pesa, mti wa pesa. Tafuta mti wa pesa, pesa.
Na sasa tusubiri tuone nani atakuwa wa kwanza kuupata mti wa pesa Kokotoa.
Kwa hiyo huu mti wa pesa unadhani una pesa kiasi gani?
Ni kitu kama bilioni 1 hivi, maana unaonekana mkubwa kama mwembe vile.
Haya msikilizaji, na kama wewe unatafuta mti wa pesa, tupigie na tuambie unadhani una shilingi ngapi.
Mti wa pesa?
Ah, kuna umande. Siwezi kuona kinachoendelea.
Hata mimi najua tumepoteza muda. Mnafanya nini hapa?
Na nyinyi mnafanya nini hapa?
Tunatafuta mti wa pesa.
Baraka huyo ndo anatafuta mti wa pesa. Mimi aka nahisi ni uongo.
Na sisi tunatafuta mti wa pesa.
Watakuwa wamepata ujumbe wa intaneti tuliotuma kwa bahati mbaya kwa watu wote kwenye simu ya bibi. Kwa internet unaweza kutuma ujumbe kwa maelfu ya watu kwa wakati mmoja. Inashangaza kweli.
Hata kama kupanga kutuma.
Tumeisikia sokoni. Yaani kila mtu alikuwa anaongelea mti wa pesa. Kitu kikisha kuwa kwenye intaneti, yaani kinasambaa kweli, huwezi hata kukizuia.
Sasa wote tunajua, tunaweza kuutafuta pamoja. Tumia ubongo. Vichwa vinne ni bora kuliko kimoja.
Angalieni, umande unaanza kupotea.
Twende tukautafute mti wa pesa. Nafikiri utakuwa maeneo haya.
He, wanyama wote pale wanafanya nini? Walijuaje kama pale kuna mti wa pesa?
Haraka, twende tukachume pesa kabla hazijaisha. Majani, he? Mbona pesa hakuna?
Oh, samahani Bundi, sikujua kwamba ulikuwepo.
Ha? Sio kwenye mti huu, ni nyumbani kwangu.
Ah, hapa ni nyumbani kwako eh? Labda unajua pesa zilipo.
Poleni, hamna pesa kwenye mti huu. Labda kama unaona matunda ni pesa. Nimeishi hapa kwa miaka 15 na sijawahi kuona pesa yoyote ikiota.
He, haiwezekani.
He, jamani.
Unaona? Nilisema mimi.
Lakini kama hamna mti wa pesa, kwa nini wanyama wote wamekuja kuuangalia pia?
He, wewe, inabidi ubadilishe wimbo wako. Hamna mti wa pesa hapa.
Oh, lazima kuna aliyenisikia nilivyokuwa naimba mwimbo wa mti wa pesa.
Yaani Toto Tembo bana, kila kitu unaimba.
Lakini kama wanyama wengine pia wamesikia kuhusu mti wa pesa, hizi habari zimesambaaje haraka kufikia wanyama wote hapa msituni?
Kwa sababu tuna mtandao wetu wa mawasiliano hapa msituni. Kwa kifupi unaitwa msituneti.
Mama Ndege, msituneti ni nini?
Mama Ndege,
Msituneti ni njia tunayotumia sisi wanyama kusambaza taarifa haraka. Inafanya kazi kama intaneti tu.
Lakini intaneti inafanyeje kazi?
Haya rafiki zangu.
Intaneti, intaneti,
Kama utando wa buibui.
intaneti, intaneti.
Huunganisha kompyuta, simu na tablet, kubeba taarifa nyingi toka dunia. Hutuunganisha sisi kokote tunakoka. Video, habari, hadithi zinapatikana kupitia intaneti, ni rahisi sana.
Intaneti, intaneti,
Utando wa dunia yote
intaneti, intaneti.
hutuunganisha sote,
Angalia picha.
Cheza gemu.
Pata taarifa.
Angalia video.
Ungana na marafiki popote walipo, hutajihisi mbali intaneti ikiwepo.
popote walipo, utajihisi mbali intaneti ikiwepo.
Kwa hiyo smartphone kama hizi zenye intaneti zinasambaza taarifa kwa haraka kama zinavyosambazwa msituni.
Hebu tutafute. Au 1, 2, 3, kimbia! Intaneti inatuwezesha kusambaza taarifa katika vifaa kama smartphone na kompyuta. Umeona? Hatuzioni taarifa zikisambaa, lakini tunajua itakuwa zinapita kwenye njia ya mtandao ambazo zinatengeneza intaneti. Msituneti yetu unafanya kazi kama intaneti, lakini inatumia njia za msitu ambazo zinaunganisha nyumba za wanyama wote. Umeona?
Sasa tutajuaje nani kashinda?
Kibena, vipi? Wewe ndio umenitumia hii?
Inaonekana kuwa kusambaza taarifa kwa kutumia intaneti ni haraka kuliko kusambaza kwa kutumia msituneti.
Umenipata? Najua mambo mie.
Aha, I see. Okay.
Anko T, nini tena?
Rich Rabbit ameniambia kuwa hamna mti wa pesa. Kwa hiyo sasa nimejua kuwa nisiamini picha aliyotuma Kibena.
Sasa, umejuaje kuwa taarifa za Rich Rabbit ni za kweli na za Kibena ni za uongo?
Sisi wanyama tupo makini sana katika kusambaza taarifa. Tunajua zipi za kuaminika na sizo za kuaminika, kwa sababu tunajua kwa mtandao kama wetu taarifa zinasambaa haraka, hata kama sio za kweli. Kwa hiyo tukiwa na taarifa tunataka kusambaza, tunanyanyua jani la mgomba. Umeona?
Oops, nilisahau jani la mgomba. Nilikuwa nalipunga wakati ninaimba. Basi Richie Rabbit alikuwa anajua kwamba nasambaza taarifa.
Hamna shida, tuliamini wote.
Lakini kuna taarifa nyingi sana hasa kwenye intaneti. Utajuaje kuwa taarifa ni za kweli au za uongo kabla hujazisambaza?
Kuna wakati taarifa sio za kweli, kwa hiyo inabidi ufikiri, na kabla tujaamini kila tunachokisikia, tuchukue muda kukifikiria. Ni cha ukweli au ni cha uongo? Sikilizeni ya watoto tuwaambie, imetokea kwa nani? Nani ni nani? Ni mwamini nani? Fikiria kwa makini, imeandikwa kwa nini? Kwa nini taarifa imesambazwa kusaidia ukweli? Imba na mimi.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli? Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa
Jamani, kumbukeni kufikiri kwanza kabla hujasambaza taarifa. Angalia nani kaandika na fikiri kwa nini kaandika. Ehe, haya, tusambaze sasa.
Inayofuata ni redio.
He, na tuna simu nyingine hapa. Hello, tuambie jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Jina langu ni Baraka.
Sasa Baraka, tuambie, una swali gani kwa watu wa Kokotoa leo?
Mimi nina swali moja tu kwenu. Nani alivumisha uvumi wa mti wa pesa?
Yani
Unajua nini Baraka? Hatujui ni nani amegundua hivi vitu. Sisi tunasambaza habari zote tunazozipata.
Naweza kukusaidia hapo.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli?
Baraka una akili sana, bora umenipigia kwa kweli. Nitakumbuka ushauri wako kabla sijatoa taarifa yoyote kwenye redio. Baraka, umenifurahisha sana kwa kweli.
Safi sana. Na hii ndo itakuwa mada yetu ya pili. Sasa msikilizaji, tupigie na tuambie wewe huwa unatambuaje kuwa hizi taarifa ni za kweli au ni za uongo?
Kazi nzuri. Lakini kama hamna mtu anayeweza kutuambia huu uvumi wa mti wa pesa umetoka wapi, basi tutafute wenyewe.
Najua tutapata wapi majibu. Mti wa pesa Kokotoa. Tafuta.
Mti wa pesa Kokotoa. Picha halisi za mti wenye pesa nyingi Kokotoa. Mti wa pesa Kokotoa. Hadithi ya uongo ambayo kila mtu anatamani iwe kweli.
Intaneti ina taarifa nyingi kweli. Ni vigumu kujua taarifa za ukweli na taarifa za uongo.
Ndiyo maana inabidi tufanye kama wanyama wanavyofanya.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi?
Ndiyo, ona, hapa ndipo ilipotoka. Pesa hazikui kwenye miti. Umuhimu wa akiba.
Ndiyo hivyo. Imetoka kwenye huu kurasa ikielezea jinsi ya kutunza pesa. Aha, inabidi tujue nani ameandika.
Ah, angalia hapa chini. Inasema ilikuwa imeandikwa na kampuni ya habari ya kimataifa.
Inaonekana tunaweza kumwamini mtu aliyeandika. Lakini kweli kuna mti wa pesa?
Lakini hatujamaliza bado. Usisahau hatua ya pili.
Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli?
Lakini tutaamini vipi hizo taarifa?
Ah, labda hii picha ilitengenezwa kuwafundisha watu kuwa pesa hazioti mtini.
Bas, picha ya mti wa pesa haikuwa halisi wala haikuwa ya kutumia kuambia watu kuwa pesa inaota kwenye mti. Sasa inabidi tutafute uthibitisho kuwaonyesha wale wanaoamini bado. Nimepata wazo. Twendeni! Ndizi!
Ndizi!
Watoto wa Kokotoa waondoa utata wa mti wa pesa. He, ni wewe Kibena?
Kweli kuna njia mbalimbali za kusambaza taarifa duniani kote. Tumejaribu kutumia zote ili kusambaza ukweli. Tumetumia smartphone, intaneti, TV na redio na hata gazeti.
Si nilisema wewe unafikiria sana jamii, si ndio eh? Nimefurahi kusikia huo mti wa pesa sio mti wa ukweli. Kwa sababu nimeweka hela zangu zote kwenye akaunti ya akiba.
Ah, jamani. Baada ya miaka 100, 500,000 yangu itakuwa milioni 70.
Ngoja tuangalie ukweli wa hizo taarifa. Nani katoa hizo taarifa? Aha, ni benki moja inayoaminika. Kwa nini sasa wameandika? Inaonekana ametengeneza kuwaelimisha wateja, sio mtego.
Hata mimi naona ni kweli.
Lakini pia ninaweza kuhakikisha kwa kutumia hisabati. Kwa hiyo umeweka shilingi 500,000, kuna riba ya 5%. 5% ya 500,000 ni 73,485,725. Bibi, ni kweli. Baada ya miaka 100 utakuwa na zaidi ya milioni 70.
Inaonekana kuwa baada ya miaka 100 nitakuwa bibi tajiri na mzee kuliko wote hapa Kokotoa.
Na hatimaye nitaweza kujenga maktaba yangu.
Kama tu unaweza kujua nani wa kumwamini na nani sio wa kumwamini katika taarifa unazosoma.
Sio kitu kirahisi kufanya. Ila nina wimbo utakaoweza kuwasaidia.
Ehe, leo ni Jumamosi, siku ya kuogelea.
Wafanyakazi wetu wamegoma kufanya usafi leo. Wanasema watu wanawadharau na hawathamini kabisa kazi zao.
Lakini wanafanya kazi ya muhimu sana. Natamani watu wangejua.
Shikamoo baba na mama.
Marahaba mwanangu, leo ni siku ya kuogelea eh?
Leo nitaogelea mpaka nichoke.
Da! Watu wa taka na usafi wako wapi jamani?
Nyie binadamu mnategemea watu wengine wawafanyie usafi. Sisi wanyama wa msituni tunafanya wenyewe.
Mimi siwezi kufanya kazi hiyo.
Hapana, ni kazi muhimu sana. Maana huwezi kuishi mazingira safi na salama bila kufanya usafi.
Ah, taka zinanuka na mende na minyoo.
Kama kila mtu angefanya usafi mara kwa mara, usingekuwa mwingi hivi.
Jamani, leo ni siku gani?
Si Jumamosi. Ah, siku ya kuogelea.
Yeah! Yeah!
Yeah!
Woyo!
Ah, taka hizi sio za kwangu Baraka. Wewe ndiyo unayependa kunywa juisi. Koba, usiseme tu kwamba unataka kutupa. Umeona taka zimejaa na zinanuka.
Yeah! Yeah!
Hooray! Yay!
Jumamosi ni siku ya kuogelea.
Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Ogelea, ogelea, piga mbizi.
Ah, siku ya kuogelea.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Ogelea, ogelea, piga.
Ah, Kiduchu umekuja? Nasikitika leo huwezi kuogelea.
Baba, unafanya nini hapa?
Sinafanya kazi.
Baba, rafiki zangu wanakuja kuogelea.
Usijali Kiduchu, nitawaelezea kuhusu kinyesi.
Hapana, hamna haja ya kuelezea.
Hiyo ni moja ya kazi zangu, lazima nifanye, ni muhimu kwa jamii.
Baba,
Usijali.
Haya, ngoja niende kuchukua vifaa vyangu, nitarudi sasa hivi.
Piga mbizi, ogelea, piga mbizi.
Ogelea,
Jumamosi, Jumamosi, piga mbizi. Jumamosi, Jumamosi, ogelea.
Ulikuwa unaongea na nani Kiduchu?
Nani? Ah, mimi nilikuwa naongea mwenyewe tu.
Marufuku kuogelea.
Marufuku kuogelea.
Ha? Marufuku kuogelea?
Marufuku kuogelea? Ah, hii nini tena?
Amani, unaona hasara ya kuto kusafisha mazingira yenu.
Ina maana takataka za mtaani ziko kwenye haya maji.
Haya jamani, maji machafu, kila mtu aende kwao.
Kiduchu, lazima tuogelee.
Kiduchu, lazima tuogelee. Leo ni siku ya kuogelea.
Leo siku ya kuogelea.
Sio tena maji machafu jamani, twendeni, twendeni.
Tusipofanya usafi Jumamosi, haitakuwa siku ya kuogelea tena, itakuwa Jumamosi ya kukaa nyumbani.
Tunaweza kufanya usafi, lakini bado tukashindwa kuogelea.
Kivipi?
Kama maji yana sumu je?
Kibena, usichekeshe walionuna. Maji yatakuwaje na sumu?
Mimi naona maji hayawezi kuwa na rangi ya kahawia kisa tu takataka.
Jamani, hebu fikirieni vizuri.
Ehe, una wazo zuri zaidi?
Ndiyo. Unajua nani anapenda kujificha kwenye maji ya kahawia? Utamuona anakuja mpaka mamba ya kokotoa.
Hapana, lazima kutakuwa na sumu.
Hapana, taka zimeingia kwenye maji.
Niamini mimi, ni mamba ya kokotoa. Ehe.
Ah, wote mna mawazo mazuri. Aya, nendeni mkatafute ushahidi. Nendeni. Nendeni. Ah, baba.
Unaona, kufanya usafi ni raha.
Ehe, raha sana.
Usafi, usafi ni raha sana, ni kazi ya kila mmoja. Weka mazingira safi, wote tungejali.
Ah, taratibu.
Hey, yupo hai!
Si unaona nipo hai? Hii samadi haijizungushi yenyewe.
Dingi?
Ndiyo mimi Bwana Dingi, nimefurahi kukufahamu. Na hawa ni rafiki zangu Minyoo Maridadi.
Lakini ninyi ni wachafu.
Sisi kama sisi sio wachafu, tunachafuka tu kwa sababu kazi yetu ni kusafisha misitu. Labda kazi hii itakuchafua ili mazingira yawe safi, ehe, tusafishe, ehe. Usiwadharau wafanya usafi, wanasafisha kwa ajili ya wewe na mimi. Tunasafisha, ehe, tunasafisha, ehe. Nasukuma samadi ili isisumbue, ni cha muhimu sana kweli, usafi tuufanye. Tusafishe, ehe, tusafishe, ehe. Bora tuchafuke, mazingira yawe safi.
Kuweka mazingira safi na kurudisha Jumamosi siku ya kuogelea. Safi!
Oh, una shida gani?
Oh, nauma sana. Ah, ni haya mapovu na sabuni zote hizi zinanifanya najisikia vibaya.
Nenda nyumbani ukapumzike, eh?
Lakini hapa ndo nyumbani kwetu.
Sasa haya mapovu yametoka wapi?
Asante.
Msiwe na wasiwasi, nitawasaidia. Subirini! Samaki! Sabuni!
80, lakini samaki wanaumwa.
Maskini samaki. Oh, tuwape uji.
Sidhani kama wanakunywa uji, lakini najua namna tunavyoweza kuwasaidia.
Kivipi Kibena?
Tukifua kwenye maji, sabuni inawafanya waumwe.
Kwa hiyo inabidi tuache.
Tutafuaje nguo kama hatuwezi kuutumia mto?
Tukifua mtoni tunafanya samaki waumwe na sabuni. Chota maji ndoni, nenda kapembeni na fua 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 fueni. Kisha mwaga maji pale pembeni, yasiingie tena mtoni. Tuwalinde samaki na tulinde maji, tuishi pamoja kwa amani.
Jumamosi siku ya kuogelea imerudi tena.
Oh, jamani!
Bado.
Lakini tulisafisha msituni, kwa nini maji bado machafu?
Na mimi nilijua nikitoa sumu kwenye maji, bwawa litakuwa safi.
Kwa sababu utang'atwa na mamba ya kokotoa. Lakini msiogope, mimi nitamkamata. Na wote mtanishukuru kwa kufanya siku ya Jumamosi kuwa siku ya kuogelea tena. Na sasa tumsubiri.
Shh, Kibena. Njaa inauma Baraka.
Yes, nilisema kuna mamba.
Mamba amesimama wima kama binadamu.
Ah, mama!
Baba Kiduchu,
Baba Kiduchu,
Unafanya nini hapa?
Hata mimi najiuliza mnafanya nini hapa?
Tulitaka kumkamata mamba ya kokotoa ili tuweze kuogelea tena.
Hakuna mamba humu ndani, lakini bado hamwezi kuogelea. Maji yatawafanya muumwe.
Yatatufanya tuumwe.
Yatatufanya tuumwe.
Tangi la maji taka lilianza kuvuja.
Tangi la maji taka.
Ni tangi maalum linalokaa chini ardhini. Linakusanya maji taka toka kwenye vyoo vyetu. Kazi yake ni kuzuia maji taka kujichanganya na maji safi yanayotumika kupikia, kufua na hata kuogelea.
Kazi mbaya, lakini inasaidia.
Lakini sasa maji taka yamejichanganya na maji safi ya bwawa, na maji taka yanaleta bakteria wanaosababisha magonjwa kama kipindupindu na homa ya matumbo.
Oh, mimi nilifikiri kwamba maji yanachafuliwa na taka za mjini na msituni. Mimi na Tata Tembo tumetumia siku nzima kusafisha.
Na mimi nilifikiri sabuni tunayotumia kuoshea vyombo mtoni inaleta sumu kwenye maji. Kwa hiyo niliwasaidia watu kuacha kufua na kuoga mtoni.
Wow, nyie watoto mmefanya kazi kubwa sana. Na kazi mliyofanya ni muhimu sana kwa ajili ya kuweka mazingira yote safi pamoja na vyanzo vya maji.
Baba Kiduchu, tufanye nini ili tangi la maji taka lirudi katika hali yake?
Asante Amani. Ni bora nifanye kazi hiyo na timu yangu. Japo kazi hii inashughulika na uchafu ni muhimu sana. Na sisi tunajua jinsi ya kuifanya kwa usalama. Lakini nyie mnaweza kuhakikisha kuwa kazi yote tuliyofanya haiendi bure. Mnaweza kuhakikisha kuwa kila mtu anatumia choo ili tangi la maji taka lifanye kazi yake. Kama watu wakijisaidia nje, uchafu utaenda moja kwa moja kwenye maji yetu masafi.
Halafu hatutaweza kuogelea.
Haya, twendeni!
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii. Usafi, usafi, twalinda dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, tulinde dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, usafi wa mazingira,
Mbalimbali, plastiki na glasi zilizo ardhini, karatasi, majani na vitu vilivyooza zaleta mende, panya na nzi. Okota takataka, okota takataka.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi. Okota takataka, saidia jamii.
Sikilizeni jamani, tuongelee kuhusu usafi. Acheni kujisaidia barabarani ovyo. Mnafikiri pale vyoo vimewekwa kwa nini? Tuvitumie, tuvitunze na tuviweke safi. Usisahau kuoga. Kuoga ni muhimu. Nasema hivi, kuoga ni muhimu. Safisha mwili wako kwa maji yaliyo safi. Tujali usafi hata wa mwili wako.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi. Okota takataka, saidia jamii.
Oh, Kiduchu, nimekutana na rafiki zako.
Oh, kwa hiyo mmejua kuwa baba yangu
anatunza tangi la maji taka? Baba yako noma. Kwa nini hukutuambia?
Kazi ya aibu lakini.
Kufanya kazi ya muhimu haikuaibishi.
Saa zingine inabidi uchafuke kidogo ili uweke vitu safi.
Najivunia kazi yangu Kiduchu, na unajua hilo.
Na wewe inabidi ujivunie kazi ya baba yako.
Najivunia wewe baba yangu.
Sasa inabidi nikatengeneze tangi la maji taka, na baada ya wiki chache maji yatakuwa salama tena kuogelea.
Jamani, tubadilishe siku ya Jumamosi iwe siku ya usafi na Jumapili iwe siku ya kuogelea.
Jumapili siku ya kuogelea. Tuogeleeni.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndio maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.